Kwanza nisikitike sana kwa wote ambao wamekuwa wakipitia madhila hayo ya kuonewa na kunyanyaswa na kutishwa na kushindwa kutoa taarifa ili wasaidiwe. Serikali yetu na nchi yetu na katiba yake inataka usawa na haki. Ni vile tu inakuwa hamna ule mwanya wa kupata hizo taarifa. 60% ya matukio yanatokea nyumbani, tena saa nyingine usiku, huyajui wala huyaoni. Na ndio maana dunia inasema haya yanayoripotiwa ni machache. Hata juzi tulitoa takwimu za mikoa mitano iliyoongoza. Actually wale tutakiwa kuwapongeza kwamba mifumo yao inafanya kazi ya kuibua mambo. Yule ambaye anasema mimi na takwimu chache, si kweli wala tumpongezi. Mifumo yake imekaaje? Mpaka tufike mahala mifumo na utashi wa jamii uko juu, ndio tutasema kwamba yamepungua. Sawa, kama ilivyoripotiwa. Kwa hiyo wako watu wengi wanaopitia madhila kama hayo. Na ndio maana wizara hii baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuiunda, tumetoka kadri tulivyoweza kupiga mwano. Yaani ukifika tu sehemu ukipata nafasi wewe unaongea tu ukatili, kwa sababu huwezi kuamini kwamba kama kuna unataka kuongelea ajenda ile, basi eti hii ya ukatili uiweke pembeni. Zinatakiwa ziende zote sambamba, na imekuwa ikifukiwa fukiwa sana na jamii yenyewe. Kwa hiyo sasa tunaamini na tunataka jamii isikie, ndio maana tunakuja na mifumo hii ya kuenforce jamii isikie. Ikisha sikia ijue kwanza tuna namba 116 ya kupiga bila malipo masaa 24 mtu akikatiliwa. Kwa hiyo kama yeye hawezi, yani ni swala la kupiga tu, mimi nimeona sehemu fulani msinitaje. Sisi sasa tunakurudi kwenye hii mifumo, tunakwenda kumdaka yule mtu, kwa sababu shuleni kama mtoto haendelei masomo vizuri, sisi tutajua kwamba ni saini huenda. Yani usifikiri tu hana akili, huenda anakatiliwa. Sasa hapewi chakula, ananyanyaswa, tayari wale watu wetu wanaanza kumdodosa yule mtoto. Kama ni mtu mzima, mimi nimepokea message nyingi za watu wazima wanaokatiliwa, lakini jirani wamewaona wakaamua kuleta taarifa. Ndio kitu tunachosema, pengine majirani nao walikuwa wanaogopa kwamba sasa kama yeye mwenyewe asemi, sisi tufanyeje? Sheria hasa ya mtoto inasema aliyeona, aliyesikia, akanyamaza, wote wako ndani ya hatia. Kwa hiyo jamii lazima ijitoe, lakini sio tu kujitoa kisheria, wao tu wenyewe waelewe, mimi sipendi, ila watu walikuwa hawaelewi. Hata hiyo namba 116 walikuwa hawajui. Lakini maafisa maendeleo na ustawi wa jamii wa mikoa na wilaya, namba zao tulichapisha zote, ukienda kwenye huko nyuma nilizitoa na nimekuwa nikizisema sana. Lazima mtu ujue namtextia nani. Hawa ni wataalamu, hawa ni wataalamu ambao wanatakiwa uwaamini. Lakini namba za mawizara, watumishi wa wizara tulitangaza mpaka namba yangu mwenyewe na ya dawati la jinsia. Lakini tuna kamati za ulinzi wa watoto na wanawake ziko huko. Hasa ndo unakuta ndo wanaoneana muhali na wenyewe wale ndo hao hao. Sasa mtu ahame kutoka kwenye ile kamati inayomuonea anaoonea muhali, aruke kwenye hizi namba aone kama hatujamsikiliza. Lakini mabaraza ya watoto na madawati ya ulinzi wa watoto mashuleni yanakwenda kuwa trained, haya yataleta mpaka taarifa za mambo yanayojiri nyumbani kwao, kwa sababu kama baba na mama wanagombana, mtoto ataathirika. Huo ni mkakati mwingine. Lakini sasa tunaingiza vyombo vya habari, vitakuwa kwenye kamati zote hizi, wao ni wajumbe, hawatavumilia kuona kitu kinatokea pale. Kwa hiyo kutakuwa na technicalities nyingi, kwa sababu kwenye zile kamati sasa tutakuwa na viongozi wa dini, vyombo vya habari, tutakuwa na wanawake mule ndani, wawakilishi. Kuna watu mashuhuri wanaitwa kwenye jamii, wanawauliza hivi, unawezaje kuwa mashuhuri kama kuna uovu unaendelea katikati ya jamii, ule mashuhuri unapataje? Tutaanza kutoa na certificates za contributions za watu mashuhuri, ameibebaje ajenda hii ya kupinga ukatili. Hiyo nayo wale nao wamo mule ndani. Kuna watu wa tiba asili wanaingia mle ndani, kuna afya, kuna elimu, kuna ustawi wa jamii, kuna wanasheria, wasaidizi wa kisheria wamesogea mpaka kule vijijini, wako zaidi ya 4,000 nchi nzima. Hawa ndio wanaotusaidia kusema kwamba tatizo limekuja, huyu anaogopa, tumuongoze vipi kisheria. Tuna polisi jamii wako mle ndani. Kwa hiyo ukiangalia setting nzima ya mfumo huu tunaenda kuimarisha, utafanya hata wale wanyonge kwanza wajue kwamba ana nguvu sio, ni kiongozi sio, hana haki ya kumuonea mtu mwingine, na kama anamuonea mtu mwingine, taarifa sisi tukazipata kupitia hii mifumo. Kama wanasema mfano akienda polisi, baadhi ya polisi wasio waaminifu wanapeleka taarifa kule, sisi tunaruka kwa IGP, tunaruka kwa waziri wa mambo ya ndani, tunaruka kokote kule juu kufungua hiyo njia. Alafu sasa nikutane na huyo mtu.
Mimi tu kwa nafasi yangu kama waziri nikukute sehemu na nina ushahidi umekalia haki ya mtu na uko kwenye mnyororo wa mtu wa haki hiyo, mimi tu sawa, mimi naomba tu nipate taarifa. Ifike maana tuongee vitu tuvunje ukimya. Hivi unakuwa vipi na ujasiri wa kukalia haki ya mtu kwa sababu nafasi uliopewa? Ukumbuke hapo ulipo unalipwa kodi za huyo huyo unayekalia haki yake. Ni mnyonge huyu, ni mwananchi. Alafu wewe unalipwa mshahara, unatakiwa ufanye jambo fulani ili yule apate haki, umelikalia. Na mimi ni waziri mwenye dhamana, nimesikia. Kifupi naomba tupate taarifa kupitia hii mifumo.
Mheshimiwa Waziri, hongera kwa kazi nzuri pamoja na wizara yako na mabalozi pia, kakaangu. Umezungumzia mipango ambayo inakuja hasa ikijikita zaidi shule kwa wanafunzi, ambako of course watu wengi sana tunakutana na hizo taarifa za ukatili hasa kwa watoto. Lakini miongoni mwa ukatili ambao mimi binafsi nimewahi kuushuhudia ni ukatili wa viboko. Mimi nimewahi wakati nikiwa form 3 niliwahi kukosa ada kipindi fulani. Sasa wakati mwalimu anatafuta watu ambao hawajamalizia ada, mimi nilikuwa nimejificha kwenye dawati. Yaani ile dawati ilikuwa sehemu ya kuandikia kwa kukaa, kwa hiyo mimi nikawa kama nimeinama kwa chini kwa sababu nilikuwa nahitaji sana nimsubiri mwalimu wa biology nisome nipate kipindi chake alafu ndo nichomoke. Sasa wakati nimejificha nilistukia fimbo nyingi sana mgongoni, fimbo nyingi sana mgongoni, na maneno kwamba wenzako wazazi wao wanahangaika, wanalipa ada, wewe unataka kusoma bure, wakati huo unasoma bure, alafu baadaye unafanya kwenye mtihani unafaulu, huku na fimbo nyingi sana zinakuja mgongoni, yani kiasi kwamba mpaka nilibaki na alama fulani. Sasa ni vitu ambavyo huwa wakati mwingine mwalimu anapovifanya vinaendana na hisia, labda kwake alipotoka ana msongo fulani, au labda njiani amekutana na kadhia fulani, au labda hajalipwa mshahara. Kwa hiyo anapokuadhibu wewe pale, mara nyingi hatumii tu zile fimbo za kukuadhibu ili usifanye kosa, ila anaunganisha na zile dots za kule nyuma. Kwa hiyo akiunganisha ile impact ya mwisho kabisa inashuka kwa yule mwanafunzi. Hili mnalitazamaje? Kwanza, kwa sababu ni ngumu sana kumzuia mwalimu asibalance hisia zake. Lakini pili, nimekuwa nikipitia mara nyingi ninapozungumzia ukatili hasa kwa watoto. Miongoni mwa haki za mtoto ni pamoja na kupata chakula, lakini pia kupata mavazi kama ilivyo kwa wanajamii wenzake. Lakini kuna maeneo 360 kusema kweli tunaenda hasa mikoani, maeneo fulani vijijini, unakutana na katoto unaweza ukatamani kulia namna alivyo, kwanza kwa muonekano, kwa mavazi unakuta yana hali duni au mbaya sana, na isivyo bahati ni kutokana na mzazi wake, kipato anachokipata nacho ni cha chini sana, au labda hakistahili kumpa mavazi yanayofanana na wenzake. Hii sasa scenario kama hii mnaitem vipi? Ni ukatili au mna namna nyingine ya kuitem?
Asante sana kwa mawazo mazuri ambayo ndio nafasi ya jamii sasa kudialogue na serikali, inaibua hoja na si kuona kwamba hii tunakwenda kuiweka wapi au kuna kitu gani ambacho hakikwenda sawa mpaka tunafikia hapo. Ukienda kwenye masuala ya viboko shuleni, ujue kuna waraka wake kabisa ulitolewa. Duniani huku kuna watu ama kwa kujua au kutokujua hawatekelezagi miongozo na maelekezo na sheria na waraka. Tegemea tu na makeup yake alivyowekwa, na kwa sababu pengine mifumo anatumia advantage ya mifumo ya kufuatilia haipo, na arudi kule kule. Hii wizara hii ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, mimi namsifu sana Daktari Samia Suluhu Hassan, aliwaza mbali na aliona mbali. Akasema, Mungu wangu, nitawekeza kwenye elimu, nitawekeza kwenye maji, nitawekeza kwenye afya, nitawekeza kwenye umeme, nitawekeza kwenye biashara na viwanda, lakini kama watu wangu wanasononeka moyoni, wanakatiliwa, huenda hata uendelevu wa hii mipango isiwe sawa. Wewe unataka familia iendelee, kesho mama kakatwa mikono, wanaanza kuuguza, kile kidogo walichokipata kinaishia yote kwenye matibabu. Akaileta hii wizara ili iangalie machungu yote ya Watanzania, hata yale yasiyosemwa, machozi yafutwe huko ndani kabisa. Sasa Viboko, kuna waraka wake ulitolewa. Walimu hawa ni wasomi, walimu hawa wameaminiwa, wamepewa watoto. Walimu wengine ni wazazi, labda wengine hawajafikia hatua ya uzazi. Yaani unafika mwalimu anaacha ule mwongozo na nia njema ya kwamba watoto kidogo huwa wanachapwa bakora za kuwafundisha, sio kuwaumiza. Waelewe maana yake, washtuliwe kidogo tu wale watakaostahili adhabu hiyo, kama adhabu nyingine kupiga magoti au nini, ukatengenezwa waraka. Hawaufati. Hao ni wale watu ambao wamepewa nafasi zile, haziko moyoni mwao, wanafanya yaliyoko mioyoni kwao kuliko yale ambao Watanzania na sheria na kanuni zimewaongoza. Bahati mbaya sasa, kama tunavyosema, minyororo ya mifumo hii pengine ilikuwa legelege, unakuwa upati taarifa, unakuja kupata taarifa umechelewa, mtoto kashaumizwa. Na nilisema kama mwezi umepita, kokote kule waliko walimu wanisikilize vizuri. Mimi wizara yangu ni wizara ya kisekta, inaangalia matatizo ya maendeleo ya jamii kwenye sekta zote. Taarifa hizo na zenyewe tunaanza kuzifuatilia, na wazazi na watoto watupe ushirikiano. Na nikasema ndio maana kuna mabaraza ya watoto na madawati ya ulinzi, na hii ni ajenda mojawapo. Ukatili huo ni ukatili. Ukishampiga mtoto kinyume na mwongozo, tayari huo ni ukatili. Kwa hiyo mwongozo ule uheshimiwe. Tunakwenda kuubadilisha au tunakwenda kuuboreshaje? Hilo ni swala la sekta zote, siwezi kuwa mzungumzaji mimi peke yangu. Tutapokea maoni ya wananchi na jamii. Tuliishia kwenye waraka huu, na ndiyo tathmini ile inayofanywa, tuje tuseme tunaboreshaje. Kwa hiyo niseme walimu wazingatie ule waraka unaosema kosa gani na nani achape kwa kibali gani. Yani sio siri, unaingia tu wewe unachapa unavyotaka wewe, kwa bakora unazojua wewe, kwa kiwango unachojua wewe, tutakuchukua, sheria inakuhusu. Huo ni ukatili. Wazingatie ule mwongozo. Mwongozo tunaubadilishaje ni swala la mjadala, kama lilivyojadiliwa ukaja ule waraka, litashirikisha sekta zote. Niishie hapo.
Lakini mheshimiwa, hapo nataka nikuongezee kabla hujajibu swali la pili.
Ndio. Ndio.
Wakati ukiwa mnaendelea kufanyia kazi haya masuala ya ukatili hususan viboko mashuleni, nataka ukumbuke kuna tukio kama hilo limetokea hivi juzi Mtwara, ambalo mwanafunzi amefariki.
Ndio. Mm. Mm.
Alikuwa mwanafunzi wa kidato cha tatu, nafikiri akiwa na umri wa miaka 16.
Mm. Ndio.
Alichapwa darasani na mwalimu.
Ndio.
Baada ya muda alipoteza fahamu, akakimbizwa hospitali, alifariki wakati akiwa anapatiwa matibabu.
Mhm. Mhm.
Sisi hatuhukumu, lakini tukupe tu taarifa hiyo kama hujaipata, ili uone namna gani unaweza kuanza kufuatilia kuanzia hapo, kwa sababu wazazi wa huyu mtoto walikuwa na matumaini na mtoto wao, jamii inayomzunguka ilikuwa na matumaini na yule mtoto, yeye mwenyewe alikuwa na ndoto zake, lakini ndoto zake zimekatishwa.
Mhm. Ndio. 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 Ndio.
Na inawezekana hili limepata nafasi ya kuripotiwa kwenye vyombo vya habari.
Sawa. Mm.
Yapo matukio mengine labda ambayo hayaripotiwi, tuone namna gani tunaweza kuyakomesha.
Asante sana. Namshukuru Mungu, taarifa hii nimeipata tu jana, tena hapa kwenye simu yangu nikawatumia hii hapa. Sina shughuli ndogo, yaani ukifanikiwa kunitumia message kwenye namba ya 0734 124 191 au hii niliyoishika mkononi naishika mara zote, namba line 1 0765 34 57 77. Anza na hii baadaye.
Tutairudia vizuri tena baadaye, na kama mnaipata hapo muiweke kwenye screen.
Sina shughuli ndogo mimi, nina namba za simu za watu wote walio kwenye mnyororo wa serikali. Najua hili la fulani, kutunza identity yako, hide me, naligeuza geuza kidogo liwe langu mimi, alafu namwambia yule mtu naomba taarifa hii. Kwa hiyo jana nilivyoipata hii hapa, mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Sabasaba manispaa ya Mikindani mkoani Mtwara, sijui ni nini, hii hapa. Haraka nikasema Mtwara salamu, naomba hapa tusaidiane. Je, hii ni kweli? Ilikuwa saa 7:24 mchana. Akatoka afisa ustawi akasema, msalamu mheshimiwa, tupo tunalifuatilia, nitakupatia mrejesho mkuu. Sawa. Kwa hiyo hapa nasubiri akanipa mrejesho, kwa sababu mara nyingi pia unaweza kupata taarifa ukakimbia kusema kabla hujapata kutoka kule chini, ukawa umeenda kidogo tofauti.
Mrejesho.
Kwa hiyo tunalifuatilia. Sasa wananchi wengi Unakuta wamelitupa kwenye mitandao huko nje ya laini yetu. Mimi sizuii watu wasiseme huko wanakoona waseme, lakini wakumbuke kutupatia haraka ili lisilete taharuki kwanza, ili lakini waipe ushirikiano serikali yao. Kwa hiyo hili tumelipokea. Sasa Watanzania waambie nimepata namba yako, nipeni basi kidogo nimalize kipindi afu nitarudi kule. Itumieni ujumbe, na tumesema watu wasipige. Sasa kama hivi zimeingia kama 10 hapa sasa hivi, napokea hivi na acha hivi.
Huwezi.
Kwa hiyo Watanzania wanaotusikiliza pia ni waombe hizi namba 0734 124 191 au 0765 34 57 77.
Watu wanajaribu kupiga wajue ni kweli yako.
Ndugu zangu, tumeni ujumbe.
Sio ya kupiga.
Ukipiga nitapokea nani, acha nani? Sasa waziri ametoa namba afu apokei.
Apokei.
Jamani, tuma ujumbe, mimi najibu hata jumbe ziwe 600, kwa sababu pia wizara hii inahitaji uwe umeshiba moyoni ili uliye nao uhangaike nao, uwe na wito.
Uwe na wito.
Sawa?
Sawa, tuende kwenye swali lake la pili.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Twende kwenye swali la pili. Maswali ya mavazi, chakula. Ukatili pia ni dhana pana inayohusisha, kwa kifupi, usimtendee mwenzako kile usichotaka wewe kutendewa, kwa sababu ya hali yake, kama ni mlemavu, kwa sababu tu ni mwanamke, kwa sababu ni mtoto, kwa sababu hana nguvu yoyote ya kujitetea katika kile unachomnyima, ile unaitem kama ukatili. Sasa ukatili unaweza ukasababishwa, mtu ana uwezo hawezi kumpa yule, hana sababu zozote, kaamua tu, lakini asingependa afanyiwe hivyo. Lakini mwingine hana uwezo wa kumvisha nguo mtoto wake, yani hana uwezo, wewe uwezo hana, anatamani
Anatamani lakini kuna usemi Kiswahili unasema maskini hampendi mwana.
chakula, anataka ampe milo mitatu, lakini hana uwezo, anampa mlo mmoja, mlo wenyewe mmoja ndio hivyo tena. Hasa zile ni hali, sio kwamba anamfanyia ukatili, amempa alichonacho. Sawa. Sasa ili watoto hawa wasiathirike, ndio maana kuna ustawi na maendeleo ya jamii. Kama mmenisikia vizuri, mfumo tunaokuja nao Januari, mtoto anaweza akawa haji shule, lakini haji shule ana njaa labda, haji shule labda hana nguo. Sasa tunataka tuwaeleze wazazi, wewe kama umefikia uwezo wako hapa, kwanza furahi. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ada yenyewe kaiondoa yote, kuanzia huko shule ya msingi mpaka form 6. Kwanza hapo mama, baba, walezi, wazazi, tuliza moyo
Wameshusha mzigo.
Wamepumua.
mpaka hapo. Sasa imebaki nini ambacho kinakufanya mtoto asije shule? Sasa badala ya kubariki asije shule na kubariki aende mitaani, ebu bariki swala moja la kutoa taarifa tu. Walimu, mimi naona hapa nimetingwa, au afisa ustawi wa jamii na ile kamati ile ya maendeleo ya jamii inayopambana na ukatili kwenye jamii. Yaani wewe jitoe, kwa sababu usipojitoa sisi tukaja kugundua kwamba hilo unalifanyia sasa, tutaona ni ukatili wa kutomsaidia mtoto kupitia kunyima taarifa mifumo ili iweze kumsaidia yule mtoto. Uwajibikaji. Kwa sababu mfano tumegundua kwamba mtoto haji shule, tumepata hizi taarifa, dawati letu la ulinzi, baraza la mtoto, kamati yetu ya MTAKUWA na maafisa wetu, au mtoto anaendelea vibaya, is a trigger, yani ni mwito sasa wa kutaka kufanya home visit. Sasa ukisema hivyo watu wataanza home visit, atafanya nani? Maafisa wachache, maendeleo wachache, hadithi zinakuwa nyingi. Tunafanya kazi urefu wa fimbo tulionao, ndio maana tumeshirikisha na jamii. Watu kama kina Simon Mpagata hapa, unaona hawa ni wasomi, wako na wengine wengi nyuma yao, tumewaacha hapo, tumekuja nao kama 40. Wakipewa hata ile semina au SMAUJATA ya kufika hata nyumbani kwa mzazi kujua tu basic kwa nini kuna hii shida. Wakati huo serikali inaendelea kuimarisha mifumo ya ustawi na maendeleo ya jamii kwa kuajiri. Tutakuwa tunamuua nyoka kwa fimbo tulionayo kwa sasa, huku tukitafuta fimbo sahihi mbele ya safari. Lakini hata ukipata fimbo sahihi, kama jamii haijakubali kuungana na wewe, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tutagundua kwamba nyumba hii haina mavazi, nyumba hii haina chakula. Ndio tunarudi sasa kwenye wadau. Maanake tuna wadau wengi wa NGO, pia ni wajumbe wa hizi kamati na watu wengi wenye moyo. Hebu imagine wewe kije, tuna watu wenye moyo, moyo ule unawasaidia watoto walioko mtaani. Ukiwauliza watoto mtaani, hivi wewe unapata shilingi ngapi kwa siku kupitia kusaidiwa saidiwa? Anakwambia shilingi 10,000 mpaka 15. Mbona hujawahi kuendelea miaka 5 ile unapeleka wapi? Anakwambia mimi hizo hela na kuna mtu anazichukuaga kule. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kuna watu wengi wenye moyo wanasaidia watoto walioko mtaani. Tunataka hawa watu wengi wenye moyo tukae tuzungumze kama jamii, mioyo yetu tuielekeze kwenye mwongozo wa kusaidia hawa watoto Ili tuwe na fuko kubwa la jamii la watu wenye moyo, wahame kwenye kusaidia watu mtaani mmoja mmoja, tusaidie hapa kwa mwongozo huu. Tutakuwa tukiambiwa sasa, huyu mtoto jamani ameenda shule, lakini inaonekana nyumbani kwao hana nguo, chukua ili fuko, nunua nguo, peleka. Hiyo ndio movement ya jamii sasa tuifanye sasa. Matokeo yake tunaweza tukafika hata mara tukapitisha sheria ndogo, hatutaki kuona watu mtaani. Kama hawa watoto wako mtaani na wanastahili kuwa mtaani, nani amewastahilisha? Kwa sababu ukiona mtoto amekushinda, baada ya kumsindikiza mtaani au mtoto kukimbilia mtaani, hebu kimbilia kwenye hii kamati ili ikufanyie evaluation, ili pengine kukimbilia kwako kama nyumbani ni kuchungu, iwe sio mtaani, iwe ni kwenye nyumba za watoto ambazo tunazo. Utaishije huko? Hapana, sisi ni watu wema, tuna mioyo miema sana ya Watanzania, tunapenda kusaidia saidia vizuri kabisa ili tuende zetu mbinguni. Sasa tusaidie kupitia channel hii ili tuwaguse vizuri zaidi wale, maana ukimsaidia mtaani 15,000 kaenda kule kanyang'anywa zote, usiku kabakwa, usiku kalawitiwa, msikitini hajaenda, kanisani hajaenda, shule hajaenda, afya hajapata. Mwisho wa siku katika kumsaidia saidia kule anajifunza tabia zote mbaya, anavutishwa bangi na dawa za kulevya. Akifika miaka 15 anageuka panyarodi. Akigeuka panyarodi, mimi na wewe kija tunashangaana, panyarodi wamezidi. Kija subiri pale mtaani, na wewe tulikuwa tunawasaidia kuwapatia shilingi 5,000 2,000 kwa matumaini ya kwenda mbinguni, ndio tulikuwa tunawatengeneza panyarodi. Hebu tukae sasa tujadili vizuri, tunaendelea na huu utaratibu wa kuwasaidia tuwatengeneze katika njia isiyo sahihi, au tukutane mimi na wewe kija, wewe unasaidiaga shilingi ngapi kwa mwezi? Mimi nasaidia shilingi 5,000. Weka kwenye hii account, ili kusiwe na sababu ya kukimbilia mtaani, ili mwisho wa siku kuwe na sheria ndogo itakayosema kwamba mtaani asionekane mtu, na huyu anayesaidia mtu mtaani pengine naye sheria inasemaje? Ukienda Kilimanjaro ukiangusha karatasi fine, si ndio hiyo?
Fine.
Sasa lazima tutumie hizi thinking, tujadili. Mimi siko hapa kuelekeza, let me be caught right. Siko hapa kuelekeza, niko hapa kunyanyua ajenda ya kitaifa, kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kuleta majibu kama alivyoniambia Gwajima, hili la watoto wa mtaani la kwako, na mimi nikalipokea. Hangaika hangaika, tufanyeje? Nikaona kwamba kuna potential za kuongea na jamii ile ile kwa mioyo yao ile ile, kwamba ndugu, ukisaidia mtaani wala umsaidii, unamsaidia kuyabeba matatizo yote ya mtaani, lakini tukimsaidia kwa utaratibu huu unabarikiwa zaidi.
Sawa mheshimiwa, hapo umeeleweka na nadhani ni kitu kizuri na kikubwa sana ambacho kinahitaji nguvu ya hali ya juu, kwa sababu swala la kiuchumi tunaweza tukapanga mipango yote, lakini kama kwenye uchumi hakujakaa vizuri, hakuna ambacho tutafanya. Yaani hayo masuala ya ukatili na mengineyo yataendelea. Nitakupa mfano mmoja. Kule kijijini kwetu Lindi, Rutamba, nyumbani kwa mama yangu mdogo, ndani kwake kabisa, ukiwa ukienda unakuta kuna wanafunzi wamepanga wa kike, kwa sababu ametoka kwenye kijiji kimoja amekuja kusoma kwenye kijiji kingine. Familia zetu tunazijua. Familia ina watoto labda watano pale nyumbani, jinsi wanavyokula wale watoto watano ambao wako pale ni mahangaiko. Inawezekana ni mlo mmoja na wakati mwingine usipate kabisa, ukajikuta umepata uji ndo hadi kesho. Sasa je, huyu mzazi atamkumbuka yule mtoto ambaye yuko kijiji cha pili kule au cha tatu? Hawezi kumkumbuka.
Okay.
Matokeo yake kuna kaka pale muuza genge ambaye atampa vidagaa siku moja, atampa unga kwa kumsaidia, atamsaidia mara mbili tatu ya nne, njoo nyumbani tupike wote, ameacha shule.
Yeah. Yeah.
Lakini pia hata matokeo, huyu mtoto kama amepanga, maana yake akirudi si anajitegemea, atatafuta kula, siku nyingine akatafute maji, siku nyingine akatafute hiki, akatafute kuni, mwisho wa siku masomo yanakuwa yameishia hapo.
Ndio.
Kwa hiyo tuangalie ni namna gani kwa upana zaidi kuwasaidia watoto wa namna hii wenye hizi shida. Lakini Mheshimiwa Waziri, tutarejea kwako.
Good.
Hayo ni mawazo tu ambayo nimejaribu kuyatoa.
Very good. Na mimi kabla hujarejea kwangu na kuunga mkono, kwa sababu tu kipindi sasa tunakwenda kwenye context specific, ndio maana unashindwa kufunguka upitilize, lakini nisemee la uchumi. Fakta kubwa ya matatizo yote haya pia ni uchumi. Achilia fakta ya mambo ya rohoni mtu aliyotengenezwa, kwa sababu hata matajiri tunaona wanakatili tu watoto, wanakatili wake zao. Yani rohoni ulimwengu umetengenezwaje ni tatizo. Hasa tumeenda mbele mpaka baadhi ya viongozi wa dini karibu mbali mbali na wenyewe naye wamejiingiza kwenye kukatili watoto.
Utasikia mtoto amebakwa madrasa, mtoto amebakwa kanisani.
Unaona kwenye kitubio, umesikia hiyo?
Yeah.
Kwa hiyo shetani anafanya kazi zake mahala popote. Tunaweza tukafikiri tunacheza na uchumi. Kweli uchumi ni fakta kubwa, lakini pia rohoni, ukarabati wa mtu. Shuleni walimu wanabaka, wazazi wanafanya hivyo hivyo, mjomba, shangazi, babu, Shangazi kamwagia mtoto maji moto kule, moshi, mikono imeungua yote. Kwa hiyo there is a lot and a plenty katika hii vita vya aina mbalimbali, lakini uchumi ni adui pia anaye contribute significantly kwenye haya mambo. Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan aliliona nalo hilo. Mimi niseme tu, kusimulia habari za vision yake kwenye haya mambo inahitaji siku tatu, yani mimi naongea tu namaliza na kunywa maji na lala narudi tena. Aliliona hili nalo, ndio maana akasema hii ni issue ya wizara, hii sio issue ya kitu cha kusema tu mara moja na kutoa maelekezo. Anafanya nini kwenye uchumi? Uchumi anafanya transformation kwenye sekta zote. Jana tumesikia bwawa kule la maji Rufiji linazinduliwa. Lile ukiangalia ndani, ile transformation ya uchumi inayokwenda kupatikana ni kubwa, kuanzia ajira, upatikanaji wa maji, upatikanaji wa nishati, kusaidia biashara za watu wote na uzalishaji na viwanda na kila kitu. Hiyo ni moja. Hujaenda kwenye transformation ya uchumi ya kwenye viwanda na biashara. Naomba nisielekee kule, itoshe kusema anafanya mambo mengi kwenye kutransform uchumi. Kwenye hii wizara tumekuwa tukisema kwamba kuna program ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Sasa program hii ilianza na anaiendeleza kuimarisha 10% kwenye halmashauri, ambapo mikopo ile inatolewa kupitia fedha za ndani za halmashauri. Kwa hiyo kadri halmashauri inavyosimamia mapato yake yawe makubwa zaidi, ndivyo kadri ambavyo 10% inakuwa kubwa na watu wake wananeemeka. 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa wenye ulemavu. Hiyo kuna vikundi vingi mwakani sasa ndio tunaelekeza nguvu kuona compliance, yani ule taratibu unazingatiwaje, kama wanapata au hawapati. Nimekuwa nikizunguka zunguka napata pata issues tutazishughulikia. Lakini kuna benki, kuna WDF mkopo pale unategemea fund iliyoko wizarani tuliopewa na serikali. Tulikuwa na milioni kama 300 hivi zimekopeshwa kopeshwa, zimebaki kidogo, taarifa yake tutaitoa ili wengine waendelee kuomba. Lakini benki ya wanawake ipo, iliyokuwa benki ya posta zamani ikahamishwa kwenye benki ya wanawake, inatoa mikopo ya wanawake, tutatoa taarifa. Lakini tuna baraza la uwezeshaji wanawake kiuchumi, kila siku anamtaja mkurugenzi CEO Bengisa.
Benyisa.
Hilo nalo ni program kubwa. Siku amekuja kuwasilisha taarifa yake akasema nina program na mifuko au fursa zaidi ya 90. Mimi nikasema naam, je, watu wangu niliopewa na Mheshimiwa Rais niwasimamie kwenye haya maendeleo kwenye jamii wanajua ama hawajui? Ndio tunakuja sasa. Hawa kina Simon Mbagato wanajua kuigiza. Nikasema na nyinyi mmekuja, mmesema mnashiriki kwenye hii kitu, chukueni muigize. Wananchi wanapenda kuangalia maigizo sana, hata watoto wajue hizi fursa. Vyombo vya habari mtusaidie. Juzi Mheshimiwa Rais akifungua mkutano mkuu wa UWT akasema haya masuala ya ukatili wa kijinsia na kwa watoto na wanawake na nyinyi mbebe. Mwenyekiti pale Mama Mary Chatanda yupo kashaanza kazi. Tunatakiwa tumpelekee hii package sasa aijue, ili mtandao wote wa taarifa hizi usitegemee tu waziri katoka kasema, usitegemee tu sijui rais katoka kasema au nani katoka kusema, usemwe na wanajamii wenyewe, hizi fursa zitumike. Kuna mtu alikuwa ananitumia message, naomba shilingi 500,000 waziri, huku NMB wanasema yani sisi tuna mikopo pale, kama tukijua tu unakaa wapi na wala una simu wala nini, hiyo 500,000 mbona unapewa tu? Nikamwambia mama, hivi unajua hii taarifa? Mimi sijui. Hasa nyie maafisa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, kwa nini watu hawajui? Nikagundua na wengine baadhi hawajui. Tukaitwa mkutano mkubwa sana pale Dodoma. Wote wakaja nchi nzima wakafundishwa. Kwa hiyo tunakwenda mwaka 2023 ni mwaka wa kuhakikisha kila ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan anakitengeneza huku juu kupitia sekta zake, sisi kama daraja la kwenda kwenye jamii kupitia wataalamu wa maendeleo na ustawi na wanajamii waliojiunga na sisi, tunakifikisha masikioni na machoni kwa Watanzania. Kwa hiyo huu mkakati wa kiuchumi kwa ufupi wake uko hivyo ndani ya context ya wizara yangu, lakini kwenye context za wizara zingine kuna movement kubwa sana. Barabara zinazotengenezwa hizi zote zina translate kwenye economic gain. Lakini wanawake wetu kupitia mabaraza ya uwezeshaji wanawake kiuchumi tumeyaunda kuanzia kata mpaka taifa. Hasa UWT imefika pale sasa ndio komesha kazi.
Sawa mheshimiwa, turudi kwako Rado.
Yes. Nashukuru sana kwa sababu
Nafasi yenu nyinyi kama wasanii mabalozi ikoje katika hili, mnafanyaje?
sisi kwanza tunaunga mkono hoja nzito, tunasema ni hoja ya kitaifa, na tukiendelea kuamini kwamba Ukatili wa kijinsia si jambo la baadhi ya jamii fulani, ni jukumu la Watanzania wote katika kutengeneza generation ambayo iko na usawa. Na kwa sasa tumeangazia sana katika upande wa mtoto, na tunategemea leo kwenda kuzindua madawati ya watoto kwenye mashule yote Dar es Salaam. Lakini pia tuna mikakati ya kuona jinsi gani tunashirikiana sasa na wadau wengine, kwa maana watu wa media, watu wa elimu, wazazi na nini, kuona jinsi gani tutatengeneza cheni nzuri ya kwenda kutengeneza security ya watoto, kumwangalia, kumfuatilia. Lakini kikubwa zaidi ambacho sisi tumekiona, cha kwanza ilikuwa ni information, yani kwamba watu wapate ujasiri wa kusema kwamba nimefanyiwa ukatili. Hapo umetoka kumsema dada yangu, na nimesikitika kwa position yake yakiwa kama moja ya kioo cha jamii, msanii mkubwa amefanyiwa ukatili kwa muda mrefu na amekaa kimya. Ili ni changamoto kubwa sana, lakini sisi tunasema anayejitokeza kusema aina yoyote ya ukatili aliofanyiwa, huyo ni shujaa kwetu, kwa sababu serikali au hata hii mifumo ambayo Mheshimiwa Waziri anaiongelea haiwezi kufanya kazi pasipokuwa na information au watu kuripoti. Tunaendelea kupambana, kushirikiana, kuongeza nguvu ili kwamba watu waweze kuwa huru kujisemea, kwa sababu mimi ninachoamini kija na kaka hapa ni kwamba hakuna mtu bora zaidi ya mtu, yaani kila mtu ana hadhi na heshima sawa, kama jinsi sio tu kiserikali, hata kwa Mungu iko hivyo kwamba kila uhai una nini, una thamani.
Sawa. Thamani.
Sasa mtu mwingine hauwezi ukasema wewe una thamani na ukajichukulia sheria mikononi kudhuru mtu au kufanya maamuzi ambayo yanaweza kuharibu generation yetu. Na mimi niseme tu kama mwenyekiti wa mabalozi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na najua Kija binafsi yako unanifahamu, kaka unanifahamu vizuri, sijawahi kuliingia jambo kwa kubahatisha.
Yeah.
Hili jambo nimeliingia, tumejimobilize, tuko wasanii takriban 40, tunashirikiana na community ya SMAUJATA. Dar es Salaam inaongoza kwa ukatili, ni kwa sababu kila mtu yuko busy kuja kuhangaika na maisha yake, hizi information watu hawazipati. Lakini Dar es Salaam inaongoza kwa ukatili, na sisi tumeamua kutangaza hali ya hatari, na hiyo hali ya hatari ni kwa wale ambao wanafanya vitendo vya ukatili. Sisi tu ambao kwamba hatuko kama mabalozi na bado hatuja hivyo, lakini tunapokea kesi nyingi mno kiasi kwamba tukasema hapana, hizi kesi zinazokuja sio za kwetu peke yetu, lazima tuanze kushirikisha na jamii nyingine ziweze kuona kwa pamoja tutashirikianaje. Kwa hiyo tunakwenda kuzindua mabaraza, tunakwenda kuwajengea confidence watoto waweze kutoka na kusema kama hayo ambayo ametoka kuyasema Mheshimiwa Waziri. Mwalimu anadiriki kumwambia mtoto kwamba una makalio makubwa. Ni udhalilishaji mkubwa sana. Je, huyu mtoto kumjengea confidence, tutengeneze serikali huko ya wao mashuleni waweze kupata uwezo wa kuzungumza na kusema, kuspeak it out, hizi taarifa tuweze kuzipata na wenye mamlaka waweze kuzifanyia kazi. Kwa hiyo mimi tuseme tu kwamba tumejipanga vizuri, na tuna imani kwa kasi kubwa alionayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa kasi kubwa ya Field Marshal Mama Dorothy Gwajima, Mheshimiwa Waziri hapa, amemotivate watu wengi kuona kwamba kuna sababu, yani kama taa imewashwa, taa inaweza ikawashwa lakini usijue imewashwa taa aina gani. Lakini sasa hivi unaona kila sekta, kila mwananchi huko kote wanaanza kusema, kuspeak it out kwamba no, kuna ukatili, kuna ukatili, kuna ukatili. Hii maana yake kwamba kazi ambayo inafanyika imekuwa kazi njema na message ile inafika. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunategemea leo kuongeza community nyingine. Tutakuwa na watu wa bodaboda na watu wa bajaji ambao tutawapelekea reflectors, tutawapelekea tunasema ni message mbalimbali ambazo zimekaa kwenye za kubandika kwenye bodaboda zao, ambao tutaanzia Mlimani City, tutatoka Mlimani City tutakwenda Morocco, ili tuongeze tuwe wengi. Tukisema swala la ukatili wa kijinsia sio la kwangu, hata Clouds. Na jana nilikuwa najaribu kumwomba Mheshimiwa Waziri, mimi binafsi niseme ni sehemu ya zao la Clouds FM. Kuna muda watu hawasikilizi baadhi ya vitu, wasielewe jinsi gani Clouds wamekuwa chachu na kwa nini sisi pia kama mabalozi tulipambana tupate nafasi ya kuanza kuyasemea haya kwa kuanzia Clouds.
Nilijaribu kuombea Mheshimiwa Waziri, ikiwezekana kama sio 360 au kipindi kingine au CLOUDS basi Media kwa ujumla wake, wawe ni platform ya mabalozi wa kupinga ukatili, aweze kuona ni jinsi gani tutashirikiana. Tunaweza tukashirikiana na media zote, lakini kuna baadhi ya ajenda tunasema hapana, ukienda Clouds, Clouds ni mabalozi wa ukatili, ili tuweze kwenda viral, tuweze kuisaidia jamii yetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunaenda vizuri, na hapa tu tumhakikishie Mheshimiwa Waziri, tumhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba sisi wasanii wazalendo wa nchi hii tunaenda kuungana moja kwa moja na serikali ya awamu ya sita na wananchi kuhakikisha tunatengeneza generation ambayo iko na usawa. Yes.
Sawa, na sisi Clouds ni unazungumza kwa niaba ya 360, tuko tayari mtakapotuhitaji, mkihitaji kuja kupitisha maneno yenu hapa kwa namna yoyote ile, sisi tuko tayari kabisa kusupport hilo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Yeah.
Nashukuru.
Wow.
Sawa, sasa turudi kwa Mheshimiwa Waziri. Una swali kwa Rado?
Tupo vizuri kusema kweli, amezungumza majukumu yao, wajibu wao, tuko vizuri sana.
Yes.
Okay. Sasa turudi kwa Mheshimiwa Waziri. Tuhame kidogo sasa, twende kwenye masuala kwa watu wenye ulemavu, makundi maalum ambayo pia yapo kwako. Kumekuwa na
Sorry. Hapo sasa ndo niweke vizuri context.
makundi maalum
Makundi maalum yako mengi.
yako mengi wakiwemo
Hilo la walemavu liko wizara ingine chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa Profesa Joyce Ndalichako.
Kwa hiyo walemavu hawakuhusu, wanakuhusu wale makundi mengine.
Labda niweke vizuri hapo, nimekuwa pia nikipata changamoto, na kabla sijaweka vizuri, kwanza niwashukuru Clouds kwa kutupokea leo. Nimeona wenyewe mnasema mko tayari, naomba nitangaze na wateua kuwa mabalozi kwenye hii ajenda. Tumalize hapa hapa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Limeisha hilo, limeisha mheshimiwa, limeisha kabisa, limeisha.
Ehe. Sasa tunaufanyaje huu ubalozi sasa kupitia mabalozi wetu wasanii? Mkae sasa pamoja na wenzetu wale wa SMAUJATA, itengenezwe ile plan ya tunafanyaje hizi kazi.
Yes.
Mimi nikipata mtu anasema twende pamoja, namwambia silaha hizi, songa mstari wa mbele.
Yes. Yes. Yes.
Twende mbele.
Ndio mafield marshal tunavyofanya kazi, hakuna longolongo.
Yes. Yes. Yes.
Yaani wewe unapata
Yes.
Makofi kwa mheshimiwa.
mpiganaji, unampa silaha, unamwambia twende mstari wa mbele.
Twende, eh.
Nimefurahi, lakini nilitaka nikusahau kitu kimoja, mmegusia tena ile la Rose Muhando. Ile story nimeisikiliza, imenigusa na mimi huyu nitamtafuta mwenyewe anisimulie vizuri.
Yeah.
Wale wote waliokwamisha hizo haki kama kweli wapo na yanayosemwa ndiyo hayo, waandae maelezo kwa nini walifanya hivyo. Hatuna shughuli ndogo. Haki ya mtu lazima ipatikane na iheshimiwe.
Ipatikane.
Hasa kwa sababu ni swala la kisheria, mimi nitafacilitate sasa wanasheria wamsikilize, maana tunao, tuone wapi ili haki ilikuwepo, wapi ilipotelewa.
Yes. Yes.
Hasa itapatikana au ipatikane inategemea na story ilivyo na ule ushahidi ambao yeye anayo.
Ushahidi ya
Awe na amani, serikali inamtetea kila mtu kokote aliko ambaye anaona anapata tabu kupata haki zake. Niombe tu ushirikiano wa wanajamii wote. Nirudi sasa kwenye ufafanuzi wa wizara yetu inavyofanya kazi. Makundi maalum yako mengi, kidogo imekuwa inachanganya. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aligawa tu kwa mapenzi mema. Kuna makundi kama haya ya walemavu pamoja na vijana. Katika masuala ya ulemavu na uvijana ni vitu viwili tofauti hapo. Mlemavu anaweza akapata ukatili wa kijinsia, ile kesi kama ilivyo itahusu huku.
Itahusu.
Sawa.
Lakini swala la ulemavu,
Ulemavu, vifaa gani atumie, kama kuna shule za wenye
masuala ya haki zao.
Yes.
ulemavu, haki za kisera za wenye ulemavu ni wizara nyingine.
Okay.
Vijana kwa ujana wake, maendeleo yale yaendeje, wawe na program gani za vijana, ni huko. Sasa hapo ndo pana utulivu. Anaweza akakwambia mimi ni kijana lakini mwanamke.
Yeah. Kwa hiyo anaingia huko vijana, anaingia
Nataka kuendelezwa kama mwanamke. Itabidi tena aswitch huku. Kwa hiyo serikali imejicoordinate tu hivyo ili kufanya mambo yaende vizuri, mtu mmoja asizidiwe na mambo mengi apendavyo rais yeye mwenyewe.
mwenyewe.
Kwa hiyo sijajua kwenye ulemavu nitaka tuongelee kitu gani exactly.
Okay, sasa nadhani sasa tuliache sababu ili swala ulikuwa unataka
Aye.
Liko nje.
Liko nje.
kuuliza liko nje ya wizara yako.
Yes. Yes.
Twende kwenye makundi mengine kama wazee.
Ah, okay. Sawa. Yes.
Moja kati ya changamoto kubwa imekuwa matunzo kwa wazee.
Yes.
Unakuta mimi nina bibi yangu huko kijijini, lakini simpi matunzo, anapata shida, wengine wanakuwa omba omba na vitu vya namna hiyo. Kwenye nchi zilizoendelea vipo vituo vya kulea wazee.
Ndio.
Sasa hapa kwetu sijui ikoje, na kama kuna sheria ambayo inatoa maelekezo ya familia kulea wazee, na nini mpango wa serikali?
Niseme kwamba wazee ni eneo ambalo sisi tunaliangalia, na katika working arrangements na wazee, wazee wana mabaraza ya wazee kuanzia kila ngazi, mtaa, kijiji, kata, mpaka huku juu.
Na mwezi wa 5 kama sikosei mwaka huu, baada ya wizara hii kuanzishwa, tukakimbiza sana kuunda baraza la wazee la taifa ili thought ya wazee iwe coordinated kuanzia chini mpaka juu kupitia mabaraza yao, na huku kwenye taifa na kwenye mkoa na kwenye wilaya, serikali sasa inakuwa inapata maoni yao na direction yao.
Mm.
Hitaji lao kubwa limekuwa ni sheria ya wazee.
Mhm.
Sheria hii ya wazee, Mungu amesaidia, baada ya baraza hili kuundwa wakapata muda wa kupitishwa kule ndani, ambapo maoni yale ya kwao wao sasa wenyewe wamemiliki yametolewa, ilishawasilishwa kwenye chombo chetu cha serikali cha mapitio ya sheria zote. Nadhani kufika mwakani pia tutapata progress jinsi ya inavyokwenda. Tumeshafikia kwenye level hiyo ya kudrafti masuala hayo ya sera na mikakati na masuala hayo ya kisheria yatokanayo na mawazo yao wao wenyewe. Kwa hiyo michakato hii siwezi kuisemea sana kwa sababu kama nilivyosema, wizara yangu inahusisha sekta zote. Kwa hiyo tunaongozwa sasa na vyombo vya serikali, hapa kaeni hivi, hapa fanyeni, hapa fanyeni hivi. Hiyo tutaisema mwakani.
Makana.
Kwenye nini yao hii? Tulikuwa tarehe mwezi wa 10 mwaka jana tulikuwa na siku ya wazee duniani ambapo hapo tuliiazimisha tarehe 3 Oktoba. Huko nako tulisema ule mwelekeo. Kwa hiyo niseme wazee ni kundi ambalo tumelichukua, tunaenda nalo katika working arrangement hiyo. Siku nyingine labda nitakuja na wenyewe baraza la wazee hapa hapa CLOUDS, tuje tuongee na wenyewe wakiwepo.
Mm.
Ehe, nihamie kwenye tuna watunzaje wazee. Ideally ni kwamba watunzwe majumbani kwao na familia zao. Kumekuwa na changamoto hizo, ni za enzi na enzi na ni dunia nzima, zikapelekea kwamba kumbe itafika mahala kutakuwa na wazee ambao kwa namna moja au nyingine inashindikana tu kukaa nyumbani. Ukumbuke mzee naye ni mtu,
Ni ya kabisa.
Ndio.
si ndio?
Mm.
Watoto ni watu, jamii ni watu, na mzee ni mtu. Inaweza ikatokea tu changamoto ikashindikana tu. Tufanyeje sasa? Na huyu ni mzee na ni raia na ana haki zake, ndio anyanyasike, adharauliwe, aende mtaani au afanyeje?
Mm.
Hapana. Tuna jukumu la kuandaa vituo vya kulea na kutunza wazee wenye uhitaji. Tunavyo vituo vya serikali kama 14 hivi sasa katika mikoa mbalimbali ambapo wazee wale wapo. Rekodi niliyoipata ya siku 2-3 zilizopita, kama wazee 263 hivi walikuwa kule, wa kike na wa kiume tofauti wote.
Kimoja hapo ndio kipo Kigamboni kama sikosei.
Nunge
No,
Nunge.
Kigamboni kipo, ukienda kule Sukamahela Singida vipo.
oh yeah.
Nimetoka Njoro juzi Moshi, Site pale Moshi mjini kipo, uende Msufini Tanga vipo, Funga Funga viko vingi. Sawa, kule kuna wazee wetu wa kike na wa kiume wanapatiwa hizo huduma, ambapo tunakwenda kwenye maboresho sasa pia ya makazi haya ambayo mengine tumeshaanza kufanya, lakini pia tukaona idadi ni kubwa, vimesambaa sana, kwa nini tusije na senta labda kikanda, ili rasilimali chache tulizonazo ziweze kuwa centered pale.
Center.
Hiyo ndio vision tunaokwenda nayo. Lakini tunao makazi ya wazee ya watu binafsi, huko nako nimepata hesabu yake wazee kama 500 na kitu hivi wako huko kwenye hivi vituo. Sasa unaona kwamba serikali inajali sana wazee, lakini mwisho wa siku tunataka tuifanye hii kama kweli wako wazee ambao sasa kwa sababu ya uzee wake anaweza akasema tu mimi na hela zangu nataka nikapumzike kwenye kambi za wazee niongee na wazee wenzangu. Yaani tuifanye sasa kama ni hitaji la kijamii, ni social something ambayo ina recreation center za wazee. Mzee anaweza kukaa tu akasema mimi nataka kwenda kukaa tu pale hii sikukuu nikae na wazee wenzangu, lakini hela mimi ninazo. Sasa nitakaa wapi? Kuwa na hela doesn't mean una amani sana huko uliko.
Yes,
Kabisa.
Sawa, ukizingatia kuna mmomonyoko wa maadili tunapambana nao.
kabisa.
Kwa hiyo tunaingiza na private sector kwenye uwekezaji wa huduma za maendeleo ya wazee. Mzee ana hela zake, ana msongo wake wa mawazo, aende wapi? Apate huduma gani? Huyu hana hela, ni maskini, imeshindikana kabisa, naye aende wapi? Alilimradi ulimwengu wa wazee uwe ulimwengu wa furaha na amani baada ya kazi kubwa walioifanya kipindi chote cha maisha yao ya utoto, ujana, utu uzima mpaka kufikia uzeeni.
Mhm.
Hiyo ndio direction.
Sawa. Mheshimiwa, tupatiwa kama utamalizia. Okay, Mheshimiwa, moja kati ya changamoto, najua muda haututoshi, labda tutalizungumza kwa ufupi sana, ni swala la malezi.
Yeah. Sana. Yes.
Tumezungumzia hapa mambo ya panyarodi na mengineyo, hayo yote yanatokana na malezi. Tumeona nchi jirani wenzetu wamepitisha sheria ambayo inapunguza wanafunzi wa boarding. Yaani kwamba wanafunzi wanaokaa boarding wawe wachache ili kutengeneza ile Ukaribu wa watoto, ukaribu na familia, lakini vile vile kupunguza changamoto ya unyanyasaji na ukatili.
Mm.
Hapa kwetu pia tuna changamoto hiyo. Nimeamka asubuhi saa 12, saa 11 nimekuja ofisini. Mtoto wangu ameamka saa 11 ameenda shuleni. Nikirudi amelala. Tutakuja kukutana labda weekend. Kupata nafasi ya kukaa na mtoto imekuwa adimu sana. Labda kama kuna mpango wa serikali wa kuwa na sheria ambayo inamlazimisha mzazi kuwa karibu na mtoto wake, ili kwa sababu tutakuwa na mipango mingi sana, lakini kama huku chini tusipoboresha hususan swala hili la malezi, tunaweza tukawa tunatwanga maji kwenye kinu.
Yes. Good. Safi sana. Niseme kwamba tunaliangalia swala zima la mmomonyoko wa maadili litokanalo na kufeli kwa malezi na makuzi, na ukumbuke hata wale ambao hawakulelewa na kukuzwa vizuri na wenyewe wameanza kuzaa na kuoana.
Shida nyingine hiyo.
Unaona disaster hiyo inayokuja hapo? Tuna kundi kubwa la watoto wanaingia mtaani, anakwambia nimeshaishi miaka 5, nimeishi miaka 10. Mungu kamjali anaye tumbo na uzazi, naye anazaa. Kinachotokea hapo ni mmomonyoko juu ya mmomonyoko.
Mm.
Katika kupambana na haya yote kama nilivyoelezea huko awali, nisirudie. Tuna program tumeizindua Disemba mwaka 2021 tarehe 13. Nilimwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni program iliyoko Tanzania, Afrika ya Kati nafikiri sisi ni wa pili, ya malezi na makuzi ya awali kwa watoto, ambapo tunaenda na changamoto za kiuchumi. Baba ni mfanyakazi, mama ni mfanyakazi, tena labda ni viongozi wako busy kweli kweli, wanawacha watoto nyumbani. Hivi wale watu wanaowalea wale watoto ni watu sahihi? Lakini kama mama anakwenda kazini, baba kazini, kuna senta ya malezi na makuzi ambako walimu walioandaliwa kukaa na wale watoto, hata kama ana miaka 3 anaimba tu hata nyimbo, anajifunza, anaangalia hiki. Tumezianza, viko vituo 30. Tumesaidiwa kujenga, vilikuwa vya majaribio na Braki, shirika la Braki International. Kuna Mbagala Kuu pale, ukienda utaviona, siku moja tutakwenda. Kuna Kigamboni huku utaviona. Na juzi nimetoka huku Keko vipo. Sasa tumeviona vinafanya kazi vizuri. Tunakwenda kufanya nini vienee nchi nzima? Ndio andiko limeandikwa. Mtamkumbuka Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka jana pia alizindua kamati ya jukwaa la kizazi chenye usawa inayokwenda kusimamia programu ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Unawawezeshaje kiuchumi wakati watoto wao hawalelewi vizuri wanapokwenda kwenye shughuli za kiuchumi? Mpaka kwenye masoko tutaona vituo vya malezi na makuzi vya watoto. Mwanza walishaanza. Kwa hiyo hii ni programu ipo. Lakini tuna programu ya uwekezaji kwenye afya na maendeleo ya vijana Balehe, na yenyewe ilizinduliwa Juni mwaka jana na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, waziri mkuu. Hizi programu mbili hizi zinamlea mtoto ile ya malezi ya awali kuanzia miaka tuseme 2.5 3 mpaka anakwenda miaka 8. Nyingine inachukua miaka 10 mpaka miaka 19. Tunamvusha vile vihunzi vyote vya kwenda kwenye ukijana balehe, asipotelee hapo katikati. Haya ndio mambo tunakwenda nayo sasa. Kuna kitu umekisema hapa kwenye malezi na makuzi, sheria. Tuna affirm vipi huu ulimwengu wa majadiliano ya sheria zikoje? Ndiyo maana sasa ziko ndani ya context ya program hii, lakini ziko ndani ya context ya kamati ya ulinzi wa wanawake na watoto, hizi nilizoziongelea ziko ndani ya context ya ajenda hii, kuingia kwenye mabaraza ya madiwani kupitia kamati zao za mabaraza ya madiwani. Yani ni kitu cha watu. Sisi tunachochea kuni, tunawapa watu kiberiti, washa wapi? Kwa hiyo mambo yametokea nchi za jirani zetu, huenda walijiandaa. Huwezi ukaamka tu hivi ukasema na mimi naenda nalo, unaweza ukasababisha yani distraction. Ila tunaimarisha ulinzi huku mashuleni kama tulivyosema, tunafanya nini huku, tunaangalia long term transformation za sheria tukiwa tumeshirikisha hii mitandao yote tuliyoitengeneza ya kijamii. Mungu akitujalia rehema, kufika Juni mwakani tutakuwa tunaongea habari nyingine kabisa, make Tanzania a better place.
Inshallah. Sawa. Sawa Mheshimiwa Waziri, kwa kweli unaupiga mwingi sana.
Sana.
Tunakushukuru.
Ana shughuli ndogo.
Yaani Mheshimiwa Rais, sikumwagii nyama na simpangii Mheshimiwa Rais.
Yeah. Eh.
Ila niseme tu kwamba hii wizara imempata mtu. Yaani anayejua nini ambacho kinatakiwa kufanyika.
Yes.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo hongera sana mheshimiwa.
Namshukuru Rais kwa kuniamini, ni yeye mwenyewe tunamwakilisha, tunajaribu kukimbia na kasi yake.
Na tumalize.
Mm.
Yaani kwanza ukimwangalia rais wetu pale alivyokaa unamwonaje?
Ni mama.
Yes.
Hatari.
Yani wewe lazima ufanye vitu walau, yani mama, yani unaona eh?
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo sifa zote hizi ziende kwake. Asingeanzisha hii wizara tusingeyaona mambo katika kina hiki.
Usingeweza
Yes. Yeah.
Isingewezekana,
kuyafanya yote unayofanya.
Yes.
isingewezekana.
Sawa, tunashukuru sana ni Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia na Makundi Maalum. Tulikuwa tunazungumzia hapa masuala mbalimbali yanayohusiana na wizara yake, lakini kubwa masuala ya ukatili wa kijinsia ambayo yamekithiri sana. Kila ukiwasha redio unakutana nayo, ukisoma gazeti unakutana nayo, ukiwasha TV unakutana nayo, ukisema yeye niende angalau huko ma Instagram unakutana nayo, lakini huwezi kuyaepuka. Tulikuwa tukijiuliza maswali mengi sana, tunasema hivi yameongezeka au shida ni kwamba kuna vyombo vingi vya habari au watu wameelimika wanakuwa wakiyaripoti matukio hayo. Lakini yote kwa yote, muhimu ni kwamba sisi sote kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba matukio haya ya ukatili wa kijinsia yanaondoka. Pia alikuwa ameongozana na balozi Simon Mwapagata aka Urado, wengi tumekuwa tukimfahamu kama hivyo.
Yeah. Nashukuru sana.
Yeye ni mmoja kati ya mabalozi. Mambo hayakuwa mengi sana kwake kwa sababu tulikuwa na hamu na kiu kubwa na Mheshimiwa Waziri. Kwa niaba ya wenzetu timu nzima ya Clouds 360 kwa mwaka huu 2022 mengi tumeyafanya.
Yes.
Tumshukuru kila mmoja ambaye ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuifanya 2022 kuwa bora zaidi kwenye kipindi chetu cha Clouds 360.
Shukran sana.
James Tupatupa yuko hapa, Sam Sasali na mwenzetu PJ tayari ameanza likizo. Basi tunahitimisha kwa siku ya leo, tukutane tena wakati mwingine, kama ni Jumatatu au ni mwakani, yote ni majaliwa.